Kwanza unaonekana shabiki wa Mukwala.
Mimi ni shabiki wa Mukwala. Kwanza kwa jina naitwa Abdalla Hamis Ramadhani, natoka Simiyu Sanga Marugesha.
Ndio.
Nimetembea kilomita 3500, nimepata mpira dabi leo. Mimi 375 kwa gari.
Kilomita kwa mguu. Aha, nikajua maana hiyo unaweza ukakadi miguu ikavimba hiyo mbali.
Mbali. Mwisho wa nchi.
Mwisho wa nchi. Bwana hapo umeandika mzee wa kibuyu. Watu wanataka akione hicho kibuyu.
Kibuyu kipo na kibuyu jioni kitafanya kazi yake.
Ndio. Kitatoka jioni kwa Mkapa.
Jioni kitatoka kwa BENJAMINI Mkapa, kitafanya kazi yake.
We kwa nini umemchagua mchezaji Mukwala wakati Simba sasa hivi wamesajili wachezaji wengi ndani ya timu yao?
Nimechagua mchezaji Mukwala. Sababu nikisema niwaandike wachezaji wote usoni kwangu wote enea. Nimemchagua Mukwala. Mukwala ni mchezaji ambaye anatembea RPM 1500 uwanja mzima wa kwake. Hana namba, atabiliki yuko wapi? Ambaye leo tunawamaliza.
Bwana, watu wamesema bwana, kama Mukwala juzi kapewa penati kakosa, wengine kama wanamkataa, wewe ndio umemchagua huyo huyo.
Mimi nimemkubali. Sababu hiyo penalti tungelifunga wangesema wamebebwa. Na ndio maana Mukwala akasema niwaonyeshe Mukwala wangu. Sasa leo kuna vitu atakavyovionyesha watu hawataamini.
Ndio leo hiyo.
Leo hii.
Bwana, unaona mtani leo anakufa ngapi?
Leo mtani anakufa mbili.
2-0.
Hatutaki kumpiga nyingi, 2-0.
2-0. Una magoli nani na nani kwanza?
Magoli, goli la kwanza atafunga Mukwala.
Huyo huyo Mukwala.
Huyo huyo Mukwala.
La pili.
Kijiko, kidile na wamzee, yani tumeshambadia kijiko huyo.
Hao ndo wanaenda kwa sawa.
Goli mbili.
Kwa upande wa watani wenu nyinyi kila mkiulizwa mashabiki wa Simba mnasema mbili. Watani wenu wanasema nyingi. Nyinyi kwa nini mnaweka magoli kidogo?
Sasa tuweke magoli kidogo. Dabi siku zote ina ushindani.
Ndio.
Ndio maana tunasema goli mbili tuna uhakika nazo. Huwezi ukasema nitampiga goli tano, haiwezekani, itakuwa kitu cha mwenda wazimu. Wanajua walichokifanya mwaka jana, ndio maana tukapigwa hizo. Lakini safari tunasema tunawapiga mbili tu. Unajua mbili zinaumia, zinaumiza.
Ndio. Kwa upande wa wapinzani wenu, wao timu yao imekuwa ya muda mrefu, timu yao ina muunganiko mkubwa. Nyinyi timu yenu mpya, mnaona mnaweza mkatoboa kwa timu yenye muunganiko mkubwa?
Tunaweza tukatoboa sababu tunajua wataingia kwa matokeo. Tutakacho wakosti wataingia kwa matokeo.
Ndio.
Wakiingia kwa matokeo wamekufa leo hii.
Leo hiyo.
Na ndio wameshajiaminisha kwamba sisi tuna muunganiko, hawa watoto wadogo. Tumeleta watoto wadogo wanaokimbia kama mpira uwanja wote wa kwao.
Ndio.
Unampiga gwala mtoto anainuka, anapiga sote, anakimbia, anaenda kukava. Sio wale wazee tulikuwa nao kina Saido akianguka chini nusu saa nzima anainuka ananyosha kiuno.
Leo hiyo.
Sasa leo tuna watoto wanazunguka kama wepa ya gari, haitulii haisimami.
Ndio. Leo hiyo Simba hiyo.
Simba hiyo kama wepa ya gari haisimami, inazunguka kila kio inapita.
Watoto kama Ndio.
Walituzoea kutuonea wakati ule tulikuwa na wazee. Sasa wakasema chama mzee, leo tumewaachia matapishi hao, sisi turudi matapishi. Tuna watoto wadogo miaka 18, 24, watoto wanakimbia spidi mita 25.
Ndio. Kwa hiyo leo mnaona
Kama ingekuwa ni umeme ni treni basi tunaita standard gauge, masaa matatu huko Dodoma. Hata basi haiendi namna hiyo.
watoto hawa Simba hao.
Watoto wa Simba masaa matatu huko Dodoma standard gauge.
Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi utaanza na kikosi kipi?
Siwezi kukwambia sasa hivi kwamba atakipanga kikosi gani, najua kitakachofanyika.
Sawa. Kwa upande wa kocha Gamondi amemwambia kocha Fadlu asiingie kwa matokeo, aje na mbinu zaidi. Nyinyi mnaichukuliaje hii kauli ya kocha Gamondi, kocha wa Yanga?
Kocha wa Yanga amesema msije na matokeo, kwamba imechukulia kauli.
Yeah.
Sisi kocha wetu ana uzoefu wa hizi dabi.
Ndio.
Kocha wetu ana uzoefu wa hizi dabi, na kocha alichokisema anajua kuna madhaifu gani atakayoyatumia kwa mchezo wa leo. Sababu wenzetu wanaingia na matokeo, yeye anajua kuna kitu gani. Hakutaka kusema siri. Ndio maana hata kikosi sasa hivi siwezi kukwambia kikosi chetu kikosi. Mambo yetu yanakwenda kimya kimya. Tumecheza mechi zetu bila kuonyesha kimya kimya. Kwa hiyo wasubiri watajua ni nani anacheza nani. Hapo ukiniweka kwenye mtandao sasa hivi wanaanza kuanza kwa maana hawa ni wachawi, lakini tumemaliza biashara zao. Walizoea kuruka uwanja, safari ya waruki.
Bwana, kwa upande wa kocha wenu hapo, tukianzia hapo, mashabiki wanasema kocha wenu hakuwahi kuwa kocha mkuu kwa vilabu vingi, alikuwa kocha msaidizi. Umezungumzia hapo katika dabi, unaona anaweza akatoboa?
Anaweza akatoboa. Kama aliweza kutoboa Mgunda ambaye anamsahau Mswahili sembuse huyu. Wewe unaona vibration yake anaruka kama tiara juu. Yaani mabadiliko yake anayoyafanya kila anaposoti na wachezaji wanakwenda na mfumo wake. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi kabisa Simba ya leo tunatoboa. Yeah.
Kwa upande wa Yanga bwana, ukipita kwa upande wa Haji Manara amemwambia bwana Mgunda pamoja na Matola wawe tayari muda wowote, inawezekana hata kuanzia leo wakarudishwa tena ndani ya timu, yaani kwamba mnaweza mkafungwa mkatimua kocha.
Hizo ni ndoto za mwendo wazimu.
Ndio.
Hiyo haiwezekani, kitu kama hicho hakiwezekani.
Ndio.
Ni ndoto za mwendo wazimu. Au wanadanganya tu, au topolo yule.
Ndio.
Ni mlopokaji.
Ndio.
Na atafungiwa tena, atalopoka atafungiwa tena.
Haya bwana, unawaambiaje mashabiki ambao hawajafika hadi sasa hivi uwanja?
Mashabiki ambao hawajafika, naambia mashabiki wa Simba jitokezeni, njoni tuisupport Simba yetu, Simba yetu mmeiona. Umeelewa? Uliona kama mlivyojaza BENJAMINI MKAPA. Kabla ya siku tatu uwanja tukaujaza. Wenzetu wamepewa supu wakakawa tiketi za bure, ndio maana ukaona uwanja umeujaza. Sisi tuna hela, Simba tuna hela, Simba tuna mambo makubwa. Njooni BENJAMINI MKAPA leo muone raha yenu.
Haya bwana, sawa, shukrani.
Asante.
Haya bwana, shukrani. Ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga pamoja na Simba katika siku hii na Sauti Kuu TV moja kwa moja tutakuwa tunakupatia matangazo ya hizo mechi zote. Kwa hiyo kikubwa, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Sauti Kuu TV, basi subscribe YouTube channel yetu ya Sauti Kuu TV ili uweze kupata matangazo hayo yote kupitia Sauti Kuu TV. Na leo tupo katika uwanja wa BENJAMINI MKAPA. Hapa tutakuwepo kuanzia mwanzo hadi tamati, hadi baadaye.
Kwa majina naitwa Hassan Jalala.
Ndio, unatokea?
Mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mafia.
Ndio.
Liko wilaya ya Mafia kisiwani, kisiwa cha Mafia, wilaya mkoani mkoa wa Pwani.
Bwana, kwa hiyo umetoka Mafia, umevuka maji, umekuja kuwatazama wananchi.
Naishi Dodoma lakini nimekuja kwa ajili ya wananchi. Mafia ni nyumbani.
Ndio. Haya bwana, tuanzie hapo katika mchezo wa leo. Mnaona mtatoboa wapinzani wenu hapo? Tumetoka kuongea mzee hapa anaambia mnakula 2-0.
Kabla sijasema kama tunatoboa au hatutoboi, nataka jambo moja watu waambie kabisa kwamba timu yao kasajili nani? Mo au Mangungu? Kwa sababu baada ya mechi watakwambia, sasa hivi wanakwambia Mo kasajili kaweka pesa, baada ya mechi watakwambia Mangungu tuachie timu yetu.
Unaweza ukamjibu hapa.
Kwa hiyo watu waambie timu ni ya nani? Kama ya Mo au ya Mangungu, tujue kabisa kabla tujaenda kwenye mchezo.
Bwana, umesikia? Timu ya nani? Timu ya Mo ya Mangungu.
Timu ya Mo, aliyesajili ni Mo, tajiri aliyetoa pesa ni Mo. Utasema Mangungu wakati hajatoa pesa?
Ah, umemsikia?
Kaka, umekuwa shahidi, timu ya Mo.
Ndio.
Isije jioni tushawakanda watuambie timu Mangungu tuachie timu yetu. Hatutaki hiyo kitu. Tumekubaliana timu ya Mo, tunaenda kucheza timu ya Mo, tunawakanda mzee wa watu mwache.
Ndio.
Baada ya mechi msije kusema Mangungu tuachie timu yetu. Tumekubaliana timu ya Mo. Haya, niulize maswali yako sasa.
Ah, kwanza hapo hapo. Bwana, mmekubali kama mkipoteza mto mlaumu Mangungu?
Haina shida, haina shida. Haina shida, haina wasiwasi.
Haya bwana, kwa upande wa klabu ya Yanga, timu yenu pia wamesajili wachezaji wapya. Ujio wa Clatous Chota Chama katika timu yenu, mnaona anaenda kuongeza kitu kipi katika mechi ya leo?
Yanga imekuwa bora almost misimu mitatu sasa hivi.
Ndio.
Tulichokifanya ni kuongeza baadhi ya, yaani tumeongeza tu watu.
Ndio.
Lakini tuna timu ile ile.
Iliyoshinda 2, tuna timu ile ile iliyowafunga 5, tuna timu ambayo tumeongezea watu. Kwa hiyo kinachoenda kutokea leo si maajabu, ni mwendelezo wetu ambao tunaofanya siku zote.
Ndio.
Hakuna maajabu, hatutegemei maajabu wala kitu chochote. Tunaenda kukifanya tulichokifanya kawaida misimu yote mitatu tuliyofanya. Ndio tunaenda kukifanya. Tuna timu bora iliyokaa kwa muda mrefu ambayo iko well organized, tumeongezea tu watu.
Ndio.
Kwa sababu wao mpaka sasa wapiga makelele hawajui. Yeye ukimwambia atajie kikosi chake hakijui, hata mchezaji mmoja hamjui.
Ndio.
Atawataja wale Kapombe, Shabalala ndio wanaowajua. Wengine ni wachezaji ambao wametoka kwenye timu za madaraja ya kawaida huko walipotoka. Ukimuuliza mchezaji wao hao wanaosifia wametoka wapi, hawajui wametoka timu gani. Sisi tuna timu kweli brother.
Ndio.
Tuna timu inayojulikana. Leo nenda South Africa waambie kupangia kocha Yanga, wanakutajia wachezaji wote. Nenda Misri watajie kocha Yanga, wanakutajia. Wao wachezaji wao hawajulikani hata walipotoka.
Ndio.
Yaani wanachokitegemea ni maajabu yatokee kwamba tumemfunga Yanga. Mpaka sasa hivi ukiuliza kwamba kama watakuja au hawaji. Kwanza hatuna uhakika kama leo watakuja au hawaji mpaka muda huu.
Ndio.
Wenyewe wanaogopa.
Ndio.
Wanaogopa kabisa, hawajibu tu. Ile mno ili yani nyie hamuogopi. Hawajibu tu lakini wanaogopa. Huo ndio kweli. Na mpaka sasa hivi haijajulikana kama watakuja au hawaji.
Ndio.
Sisi tuna team brother.
Ndio.
Mpira ni uwekezaji. Mpira hauna ujanja ujanja.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Tuliishi maisha ya ujanja zamani yakatuumiza. Tukasema sasa hivi tutapita tukaa chini tuangalie mpira unachezwaje. Tukasajili wachezaji wa kweli, vitu vyote viko wazi. Tuna watu. Sisi tunahesabu tu, wewe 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 nendeni uwanjani.
Ndio.
Wanajua kabisa mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mpira unachezwa.
Ndio.
Na matokeo mtakuja kuniuliza hapa hapa, mtakuja kuniuliza. Hawa hawaji uwanjani. Na wakija uwanjani, hapo sasa nimekwambia timu kasajili Mo.
Leo hiyo. Ndio.
Usikie habari za Mo, utaambiwa Mangungu tuachie timu yetu.
Baadaye hiyo.
Wallahi thumma Allah, utakwambia Mwenyezi Mungu tuachie timu yetu.
Baadaye.
Watakachokisema hiko baadaye utaambia Mangungu tuachie timu yetu.
Ndio.
Mangungu yani kakaa pale kwa ajili ya kulaumu. Mpira yani timu wanasajili Mo, alafu laumu zitakuja kwa Mangungu. Huo ndio ukweli.
Chama amecheza michezo kadhaa. Performance yake umelizika nayo?
Sasa nataka niongee kitaalamu eh.
Twende kitaalamu. Wape madini wakusikie.
Kama wakitaka kishabiki, wanaweza kishabiki. Kishabiki wanaweza kuzungumza itakavyokuwa, yani wao wanavyoona. Lakini kitaalamu timu ya Yanga haichezi kumtegemea mtu. Timu ya Yanga inacheza kutegemea na mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Mwalimu atakavyokuja, watu wanapokea ile alichopewa na mwalimu. Mpira sisi mashambulizi yetu yanaanzia kwa golikipa Djigui Diarra, ndio anatengeneza mashambulizi yetu. Atakayeingia uwanjani atacheza katika mfumo ambao mwalimu kaelekeza. Kwa hiyo hatuwezi kumtaja mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Simeelewa vizuri.
Ndio.
Tuna wachezaji wengi wazuri. Tuna Duke Abuya, maingizo jipya mzuri, anafanya kitu kinaeleweka.
Watu wanasema kama Chama yuko slow, hawezi kama kuendana na ile kasi. Wewe unazungumziaje?
Yanga imecheza takriban mechi 4 tangu usajili ufanyika.
Ndio.
Sawa, na mechi nyingi za majaribio.
Ndio.
Mwalimu alikuwa anacheza kwa introduce wachezaji wake. Kwa mechi 4 zile hupaswi kumhukumu mchezaji kwamba hachezi katika mfumo sahihi. Sio, unanielewa? Bado tuna muda. Tuna muda wa kila mchezaji mmoja kumuona nini anafanya. Ni mapema sana kusema kwamba Yanga Chama haendi kwenye mfumo. Hamna mechi aliyocheza aliyomaliza dakika 90. Hakuna mechi aliyocheza zaidi ya dakika 80, hakuna. Kwa mechi 4 huwezi kumhukumu mchezaji kwamba hatembei katika mfumo wa Yanga. Bado mapema sana. Niwaambie waweke akiba ya maneno. Haya wanayozungumza kwamba haendi kwenye mfumo, atacheza leo. Tutakuja kuwauliza akacheza kwenye mfumo au vipi? Huo mfumo unaozungumza sisi tumwache. Kocha ndio anavyozidi kumpa muda mrefu zaidi nafasi katika mechi. Kwa maana kwamba kocha kashaona kwa Mzize kuna kitu, anaendelea kumwacha. Sisi hatumwamini Mzize, lakini Wydad Casablanca wanamtaka Mzize. Jiulize profile ya Yanga ama profile ya timu yote Tanzania na timu ya Wydad Casablanca ipi iko juu?
Wydad.
Wydad Casablanca washamuona kwamba Mzize ana kitu, wanamtaka. Umeona? Huyo Chama wanachokipima watu kwamba Chama wa mwezi mmoja miezi miwili aliyokuwa Yanga acheze sawa na Chama wa miaka 6 aliyocheza Simba, si tofauti. Chama akadumu Simba misimu 6, yuko Yanga miezi miwili. Wanataka kufanya mambo ya miaka 6 aliyokuwa Simba aifanye miezi miwili akiwa Yanga? Hawezi. Apate muda tutamhukumu, sio sasa hivi.
Sawa. Bwana, tukiwa tunaendelea hapo, Simba timu yao imekuwa mpya. Hata ukiangalia kuanzia kocha mpaka baadhi ya wachezaji wengi wapya ndani ya kikosi. Yanga kocha yule yule, wachezaji walokuja kuongezeka bado wamekuwa wachache ndani ya timu. Hauoni inaweza ikamrahisishia mwalimu Fadlu kuwasoma Yanga tofauti na yeye kuwasoma Simba kwa kuwa Simba timu yake mpya?
Wasoma kwa maana leo au
Yes, kwa maana leo ya mchezo.
Mimi nafikiri leo sio muda wa kusomana leo. Kila mwalimu alishajifungia na wachezaji wake kutengeneza. Mwalimu Gamondi ameiandaa timu kucheza msimu mzima.
Ndio.
Hajaandaa timu kucheza na Yanga, kucheza na Simba peke yake. Ameiandaa timu katika mashindano yote. Kwa maana kwamba mbinu zake alizokuwa anaelekeza wachezaji wake ni kukabiliana na kila mmoja anayekuja akiwemo Simba.
Ndio.
Sio, unanifahamu? Sasa yule anayetegemea amsome Yanga peke yake atakuwa anafeli.
Na alijibu hilo swali jana.
Gamondi yule mzee anaficha, kodi zake ni ngumu sana.
Ndio.
Nakumbuka wakati tunaenda mechi moja, mechi ya mwisho ya 2-1 ligi kuu, alizungumza kitu Gamondi. Alisema kwamba
Ndio.
hatwendi kushindania matokeo yaliyopita, tunakwenda katika mchezo huu. Alipokwenda matokeo uwanjani akashinda 2-1. Kwa hiyo huyo anasema kwamba amewasoma Yanga. Ni ngumu kumsoma Yanga sasa hivi kwa sababu Yanga, mwalimu Gamondi ametengeneza timu kushindana msimu mzima, sio kushindana na Simba. Kwa hiyo kila mitego anayocheza anajua, kwa sababu ukisema kwamba wao wamejificha kwamba hauonekani, si kweli. Mbinu iliyocheza Simba aliyocheza juzi ndio ile ile, wala haitobadilika, kwa sababu wachezaji wa kubadilisha kusema kuja na watu wao hana wachezaji wale wale tunaowajua ndio wale waliokuja. Kwa hiyo hakutokuwa na kitu kipya ambacho Gamondi hakijui katika kikosi cha Simba. Sio, naeleweka? Hakuna kitu kipya mwalimu Fadlu atakachokuja nacho kwamba itakuwa mtego kwa Gamondi. Yule baba ni profesa.
Ndio.
Anakusoma lakini kwamba wewe anakuja vipi? Kwa sababu mchezaji huwezi kumbadilika staili yake 100%. Yaani kwa maana kwamba Chama, tumchukulie Chama ambao ulimuuliza, katoka Simba kaja Yanga. Uliniuliza inasemekana Chama hawezi mfumo wa Yanga kwa sababu gani? Simba sio koja slow. Kaja Yanga, Yanga wanakimbiza. Kwa maana kwamba kwa muda huu kubadilika ni ngumu kwa Chama, kwa swali lako jinsi lilivyo. Sasa tuchukulie hao wachezaji ambao wanasema kwamba wao wamejificha. Si wamekuja hao kina sijui nani sijui wale ahwa sijui wa nani.
Debra, yes, akina Debra.
Debora bwana, Debra nani?
Ndio.
Debora.
Ehe.
Wewe unamwona hata Eleni kaweka unasema Debra nini? Yule Debora.
Ndio.
Sawa eh? Aina yake ya uchezaji huko alipokuwa na hapa Simba alipokuja ni ile ile. Huwezi kuisoma Simba lakini utamsoma Debora anacheza vipi. Sio, umeelewa? Si kwamba Simba hujaiona imejificha, lakini Debora hujamuona. Ushamuona staili yake ya uchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa ile hujaiona Simba, unaweza kutafuta udhaifu wa Debora kupitia klabu aliyocheza mwanzo. Sio, unaelewa?
Ndio.
Umeshindwa kuisoma Simba Debora akiwa Simba, lakini msome aina yake ya uchezaji kule alipokuwa. Haonekani alipokuwa. Timu yake si inajulikana, si ilikuwa nafasi ya 12 sijui. Si inajulikana. Utamsoma huko kwa alipo. Hawezi kubadilika 100% kwamba kaja huko Simba acheze aina nyingine tofauti. Atacheza vile vile alivyokuwa anacheza. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio, nakupata.
Umeona? Hata leo Pacome, mchukue mchezaji mwingine kaondoka na timu nyingine, hakuonekana kule alipocheza. Lakini yule mwalimu wa kule atachukua klipu za Pacome alipokuwa Yanga. Atajua kabisa Pacome anacheza hivi, ana udhaifu huu, ana uweledi huu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunachukua udhaifu wake kumwadhibu na tunachukua uweledi wake kumdhibiti.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vyema, nakupata vyema.
Kwa hiyo asijidanganye kwamba kaisoma Yanga yeye kajificha. Wale wachezaji wake waliokuwa nao walikuwa wanacheza timu nyingine.
Ndio.
Wameshaonekana huko walipo, wanacheza vipi, wana ubora gani, wana udhaifu gani. Sio, unaelewa vizuri?
Sawa bwana, neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki ambao bado hawajafika hadi sasa hivi uwanjani.
Yanga bingwa la kwanza.
Ndio.
La pili, waje kwa wingi.
Sawa bwana, shukrani.
Asante sana.
Wanasadikika wana kikosi, sisi tuko na watoto wadogo. Kupitia usajili wangu mpya wa kikosi cha watoto wadogo wadogo, leo tunaenda kuwatapisha wazee supu hapa. Kaka, nina Agustino Kajefa pembeni, katikati pale nina mtu huyo yule anapiga shuti hapa na Mbagala, Dibla Fernandez Mavambo. Kaka, wachezaji ambao nilikuwa nao kuna SGR treni ya umeme kupitia watu ambao niko nao hao watatu tu kaka, na kuhakikisha leo naenda kuvuna alama hapa dhidi ya mtani, japokuwa siwezi ninapoongea mpira pia kumtoa na yeye yupo kwenye quality nzuri sana, lakini leo sisi Simba tumejiandaa zaidi. Mechi yetu ya Simba Day sisi tulificha silaha, leo tunatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Kwa hiyo mwanzo wa leo ambao ndio inaanza kufungua pazia la ligi ndio mwisho mwema ambao tunaenda kwenye ligi kuu pia kwa kikosi hichi ambacho mimi niko nacho kwa msimu huu. Nadhani pia japokuwa dabi imekuja mapema sana kwa sababu unaona tumeboresha, sisi tumetengeneza kikosi zaidi ya wachezaji 8 unakuta ni wapya. Kwa hiyo dabi imekuja mapema, lakini tunapambana. Mimi nasemaga siku zote kwenye vita, hofu ni adui wa kwanza kwa sababu inamaliza Mwili na roho. Kwa kikosi changu kaka, na kuhakikishia naenda kuwatapisha supu leo.
Bwana, umesikia leo bwana Wile amekuletea tayari tiketi.
William ni mpiga promo. Yaani sana Mwijaku. Mwijaku anaweza akamkuza mtu. Sisi kwanza tuangalie Rivers. Rivers Simba amechukua nafasi ya ngapi kwenye ligi? Na wachezaji gani na mtu gani? Leo ni dabi. Simba na Yanga tunagombania ligi nani ngao ya hisani. Sasa mimi nataka niwaambieni wana Yanga, leo lazima Simba afungwe. Anafungwa na hiyo ahadi itekelezwe. William, usiwadanganye watu, bora waambie kikosi chetu ni kibaya, tutegemee baada ya miaka miwili mitatu, acha kuwapa moyo. Utawapaje moyo?
Bwana, wewe unasemaje kikosi kibaya? Kuna ma MVP kibao. Unamjua Charles Ahoua wewe? Unamjua Charles Ahoua, unamjua Augustine Okejepha, ni fundi ambaye hakai na mpira. Yeye anaacha mpira utembee kwa faida ya timu. Unamjua treni ya umeme SGR wewe? Muda huyo Mutale. Leo Ibrahim Bacca kule kuna penalti atasababisha kupitia yule mtoto. Alafu tunachoshukuru zaidi leo ambacho kimenipa nguvu, kuna VAR. Hamna zile nani za mchongo mchongo. Mtu akifanya maajabu, refa anaenda kucheki kwenye VAR, anatupa faida. Kwa hiyo wasipokuwa makini leo, tunaweza tukashinda hata kwa penalti tatu, ukiachana yale matokeo ya dakika 90. Kuna penalti zaidi ya tatu. Ibrahim Bacca anapopiga zile tackling zake, kuna Mutale huyo. Ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo mimi kwa kikosi changu kinanipa nguvu kubwa sana leo kuja kupambana hapa na mpinzani ambaye naweza nikasema ni mgumu kwa sababu alimaliza na quality nzuri msimu jana. Mwaka huu unaona yeye ameongeza, tumefanya maboresho, lakini kaka, kwa kikosi changu cha vijana wadogo wadogo hawa wazee leo tutapima umri. Simba sasa hivi ni kipimo tosha cha umri kwa wachezaji waliokuwa Yanga. Naam.
Haya bwana, umemsikia.